Zungumza mara ya kwanza, lakini awali ya yote napenda kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa mpaka muda huu hapa. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, kaka yetu Mwana FA, yuko tuko naye hapa pamoja. Kikubwa ambacho tunachosema hapa, tupo kwa jambo moja tu. Tupo kwa jambo la utaifa. Hatupo kwa jambo la vilabu, tupo kwa jambo letu la taifa. Tarehe 2 tunakwenda michuano yetu ya Chani inakwenda kuanza tarehe 2. Na kuanzia leo hii ndo tumeanza ufunguzi wa hamasa hii. Kwa hiyo ninaamini leo hii watu wa Mbagala tumejitokeza kwa wingi sana hapa. Na ukiangalia hapa na Benjamin Mkapa ni pua na mdomo. Ni muda wa dakika 2 mpaka 3 tutakuwa tumeshafika uwanjani. Kwa hiyo ninachopenda sasa kurudia sana, lakini kikubwa ninawasihi sana Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 2, siku ya ufunguzi, kwenda kuwasapoti vijana wetu. Wapo Arusha kule wanapambana kwa ajili yetu sisi Watanzania. Wapo huko Arusha wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kombe la Chani linakwenda kubaki katika ardhi yetu ya Tanzania, ambayo sisi ndio wenyeji wa kuandaa michuano hii. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Na tunapokwenda uwanjani tunajua kila mmoja ana jezi ya timu yake. Mimi nina jezi ya timu ya Tabora United, si ndiye? Na mwingine na mwingine na mwingine pia anayo. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama tukivaa jezi ya timu yetu ya taifa kama ambavyo nimevaa hapa. Mimi mwenyewe najisikia nimependeza. Kwa hiyo naamini watu wote tukivaa jezi hii ya timu yetu ya taifa tukajaa uwanjani, na viingilio tulishatangaza ni shilingi 2000 pamoja na kuendelea. Kwa hiyo zile 2000 tunajua tuna uwezo wa kulipa na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ili Burkina Faso wanapoingia pale wanajua kabisa kwamba tumeingia kwenye ardhi ya Tanzania ambayo Watanzania ni wapenda michezo kweli kweli na hawana mchezo katika hili. Likipigwa shuti tunashangilia, hakuna kukaa, yani tunashangilia nani stop. Mechi ni saa 9, tukifika saa 7, saa 6 sio mbaya. Kuanzia kwa muda huo tunashangilia mpaka mwisho tunapokwenda kumaliza mechi yetu. Kwa hiyo naamini tukiwa kwa wingi huu tukihamasishana, wewe unayekaa hapa Mbagala, mwingine Maji Matitu, mwingine wapi, kila mmoja asubuhi unamgongea mwenzako unamwambia tarehe 2 Tanzania tuna jambo la kihistoria ambalo tunapaswa kwenda kwa pamoja ili kuwaunga mkono wenzetu, vijana wetu ambao wanakwenda kuhakikisha kabisa kwamba heshima ya Tanzania, kombe letu linakwenda kubaki hapa. Nisiwe mwongeaji sana kwa sababu waongeaji wengi. Narudia tena, kombe la Chani linabaki hapa. Kombe la Chani linafanyaje? Linabaki hapa. Asanteni sana.